na mauaji. Walifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira. Hii ni kupenda fedha. Wameangamia katika maasi ya Kora. Tulijifunza kuongoza uasi dhidi ya mamlaka. Akasema ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo walapo pamoja nanyi. Arudi habari za karamu za upendo. Hii jambo linarudiwa sana na kila mmoja analizungumzia. Alafu ni mawingu yasiyo na maji yachukuliwayo na upepo. Yaani manake ni watu wasiokuwa na msimamo, wanakwenda, wanasema tunakwenda na wakati, tunakwenda na wakati. Maana yake hiyo ni miti iliyopukutika isiyo na matunda, iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa. Yaani hawana imani sahihi yenye matunda ya kujifunza. Kama ungelikuwa unawachunguza maisha wanayoishi ni kama miti iliyokufa mara mbili. Yaani manake ni waovu hasa, na uovu wanaoishi ni ule uovu uliokithiri. Ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika yakitoa aibu yao wenyewe kama povu. Ni nyota zipoteazo ambao weusi wa giza ndio akiba yao waliowekewa milele. Huyu anatumia mifano ya Kiyahudi ambayo nikianza kuelezea maana kila mfano utashangaa, lakini muda huo sina kwa sasa hivi. Lakini tunaona picha huyu kama mdogo wake Yesu aliyaishi maisha ya kutokuamini Yesu muda wote Yesu alipokuwa anatumika, mpaka alipokufa na kufufuka ndipo akaja kumwamini pamoja na kaka zake. Sasa yeye hakuwa mtume, hakuwa askofu, lakini alikuwa mtafiti. Na akafanya utafiti akasema, nilipokuwa nikifanya bidii kwa habari za wokovu huu ambao ni wetu sisi sote, ilinipasa niwaandikie. Hiyo kule mstari wa 3 utakuta kuna maneno hayo, ilinipasa niwaandikie ili kuwaonya kuishindania imani waliopewa watakatifu mara moja tu. Ndio haya akayazungumza sasa, kwa sababu kuna watu waliojiingiza kwa siri. Sasa eneo ambalo nataka nilizungumzie hapa kule juu, anasema malaika wasio ilinda enzi yao na kuacha makao yao wako kifungoni. Neno kuacha enzi ni kuto kuwajibika katika nafasi uliyowekwa, alafu unafanya au unaingilia au unakwenda kufanya kazi ambayo si yako. Na hapa kinachozungumziwa ni tamaa ya madaraka. Tamaa ya madaraka, kutokuridhika na nafasi uliopo, unataka iliyo juu yako, unafanya yale ambayo sio ya kwako. Kama si kutokufanya yale ambayo ya kwako, unataka, yani unaingilia madaraka ya mwingine. Sasa inawezekana sio madaraka yaliyo juu yako, hata kama ni madaraka mengine ambayo mnafanana, lakini kuacha kile ambacho ndio wajibu wako na kuingilia, kuinterfere utendaji wa mtu mwingine, ndio kuacha enzi. Kuacha enzi. Kuna watu ambao wanaacha enzi katika ndoa. Wanawake wanaacha enzi, watakuwa waamuzi. Hiyo ni kuacha Enzi. Watoto wanaacha enzi ya kuwa watoto, wanataka kuwa wenye nyumba wakati wazazi hawajafa. Kuacha enzi. Lakini pia kuna wanaume ambao wanaacha enzi, wanataka kuwa wanawake. Hiyo nayo ipo. Kuacha enzi. Yaani kuna vile mwanamume ulivyoumbwa na unavyotakiwa uonekane katika jamii, lakini wewe unataka kuonekana mwanamke. Kuacha enzi. Kwa unaweza ukaacha enzi kwa vitu vya aibu au ukaacha enzi kwa kuingilia mamlaka nyingine. Ndio maana wanataja malaika walioasi kwamba ndio wanaoendesha kampeni za uasi kwa binadamu, kwa sababu wao wenyewe walifanya nini? Waliacha enzi yao. Kile walichokifanya, kosa walilolifanya ndilo naloliendeleza katika kizazi cha binadamu. Haya, next. Sasa ndo tunaanza somo. Huko ulikuwa ni utangulizi. Sasa ndo tunaanza somo, uasi dhidi ya ufalme wa Kristo na kanisa duniani. Kitu tunachoanza nacho ambacho ndio nimeona ni mahali pa kuanzia muhimu sana ni kuhusu huduma bandia dhidi ya huduma halisi.
It's 6 o'clock.
Huduma bandia dhidi ya huduma halisi. Katika Waefeso 4:11 kuna vipawa vitano vimetajwa pale kwenye hiyo Waefeso. Haiko hapo kwenye ubao, haiko hapo kwenye screen. Nakupa tu mfano hii ninaposema huduma bandia halisi ni zipi? Halisi ziko katika Waefeso 4:11 na Wakorintho wa kwanza sura ya 12 zinatajwa huko kwenye mistari ya 8 mpaka 28, lakini zimetajwa katika mfumo wa kujenga kwamba huduma ya Kristo ni kujenga mwili wake upate kukua, na anaujenga mwili huo kwa kutumia vipawa ambavyo amevimwaga. Katika Agano la Kale kulikuwa na aina tatu ya utendaji. Kulikuwa na manabii, kulikuwa na makuhani, kulikuwa na wafalme. Katika Agano Jipya kwenye kanisa kuna vipawa vitano na kuna vipawa vya uongozi ambavyo vimetajwa katika Agano Jipya. Vitano: mitume, manabii, wainjilisti, walimu, wachungaji na walimu. Sasa shetani alichofanya katika uasi katika ufalme wa Kristo, kama nilivyosema, shetani hana uwezo wa kuligeuza kanisa la Kristo likaharibika. Hana uwezo huo. Hana uwezo huo. Anachofanya ni kutengeneza vitu bandia vyenye kufanana ili kuleta utata wa uelewa, watu wachanganyikiwe, waende mahali pasipo sahihi. Kwa hiyo kuna mitume wa uongo ambao wanashindana na mitume wa kweli. Ndio hao nitasoma maandiko ya Korinto wa pili sura ya 11 mstari wa 12 mpaka 13. Korinto wa pili sura ya 11, 12 mpaka 15 mistari. Lakini nifanyalo nitalifanya, ili niwapinge hao watafutao nafasi wasipate nafasi, ili kwamba katika neno hilo wajisifialo waonekane kuwa kama sisi. Unaona, waonekane kuwa kama sisi. Unaona, wanatafuta nafasi kwa nguvu ili waonekane kama mitume wa kweli. Sasa maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Kwa hiyo shetani anaandaa, anatengeneza watu ambao ni mitume wa uongo, wanatenda kazi kwa hila, na kazi hiyo ni pamoja na kujigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Sasa anasema wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake. Watumishi wake nani? Shetani. Nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Huu ndio uasi dhidi ya ufalme wa Kristo na kanisa lake duniani. Huduma bandia dhidi ya huduma halisi. Mitume wa uongo wanaojigeuza kuwa mitume wa Kristo. Sasa katika Ufunuo sura ya 2 mstari wa 2, wakati Yesu analisifia kanisa la Efeso kabla ya kulionya, alisema, nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Jamani, mimi haya sio maneno yangu, tunasoma. Umewajaribu wale wajiitao mitume. Kuna jamii ya watu katika kizazi chetu cha watu wajiitao mitume. Changamoto yetu sisi tumeshindwa kuwajaribu ili kujua ni wa kweli au ni waongo. Hiyo ndio changamoto iliyopo ya kupambanua kabisa. Na wachache tukijaribu kueleza na tuona wapinzani, tuna wivu. Lakini nikuhakikishie, ninawajua mitume wa uongo, na ninawajua wengi wanaotumia majina ya mitume sasa ni waongo wengi. Najua hiyo inakukasirisha kwa sababu unaweza nikawa namsema mtume wako.
kabisa. Huna ushahidi kwamba yeye ni mtume. Kakwambia tu yeye. Kwanza umekutana naye kwenye runinga tu, kwenye mitandao ya kijamii. Kwa yale wanayoyatenda na sifa, sikiliza sasa, sifa nakupa tafsiri hapo kama sijaenda kwenye huduma nyingine. Mitume wa uongo kwanza hawana ramani sahihi ya msingi wa kanisa la Kristo. Kwa sababu mtume kulingana na Paulo alivyojitambulisha yeye mwenyewe, anasema yeye ni mkuu wa wajenzi ambaye amepewa hekima ya kuweka msingi. Yaani maana yake ana ramani. Alipokutana na Yesu Kristo miaka 3 kule jangwani, alipewa ramani ya namna ya kujenga kanisa la Kristo duniani ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo nikitaka mtu akisema ni mtume, mimi sitishwi na jina au na cheo. Mimi naangalia utume wako unafanya nini. Kuanzia unachozungumza, fundisho unalotoa na staili yako ya kuishi, naangalia najua kwamba hapa hakuna ramani. Kwanza hata hujui kwamba kuna kitu kinaitwa ramani kabisa. Hata kujua kwamba kuna ramani hujui. Hilo la kwanza. Lakini pili, mitume wa uongo hushinikiza kutambuliwa sawa na mitume wa kweli. Hushinikiza, yani hulazimisha. Yani nguvu ya kujitambulisha mtume inazidi hata utendaji. Unajua kama ni mtume si unafanya kazi alafu kazi inaonekana alafu sitajulikana. Lakini maneno mengi sana, kujihami kwingi sana, kutaka kukubalika. Lakini ukienda nyuma ya mfumo wa maisha wanayoishi, unaona ni mitume wa uongo. Najua hii hamfurahii, lakini hakuna kuwapasha ukweli isipokuwa kwa staili hii. Mimi natafsiri maandiko hapa, sisemi habari za mtu, sitaji jina wala taasisi, nataja hali na mazingira yaliyopo na roho zinazotenda kazi katika uasi dhidi ya ufalme wa Yesu Kristo duniani. Sasa ukienda kunishtaki, kwa heri. Haya, mitume wa uongo hufundisha mawazo yao binafsi na imani potofu. Hiki ndicho ambacho mimi huwa kinanihuzunisha. Kufundisha mawazo binafsi na imani potofu. Na kinachoshangaza, watu wengi wanafuata. Watu wengi wanafuata. Na katika kufuafuata huoni kwa wale ambao tumetembea na Mungu na tunajua Mungu anavyotenda kazi, huoni Mungu akitenda kazi. Kwamba hapa kuna Mungu, kuna huko huko tulikotokea kuna mitume wa uongo ambao walikuwa ni karibu sana na mitume wa kweli kwa kufanya vitu vya kusema mbona hapa hii inafanyika. Lakini sasa hivi usanii umekuwa mwingi sana na unadhoofisha hata lile jina. Yaani hata wale mitume wa kweli wanaona aibu kujitambulisha kwa jina hilo. Unasema acha nifanye kazi tu, kwani lazima nitambue kwa jina, nifanye kazi niliyoitiwa ili nifanye mapenzi ya Mungu. Yaani ni aibu Ni aibu. Kwa wale mlioamini hivi miaka ya karibuni hamwezi kulielewa hilo. Kwa sisi tulioamini miaka ya nyuma ni aibu. Aibu. Lakini kuna mitume wa kweli. Si mmenielewa hapo eh? Kwa sababu huduma bandia haziwezi kuwepo kama hakuna huduma halisi. Huwezi kuwa na noti bandia kama hakuna huduma, hakuna noti halisi. Kwa hiyo mitume wa Kristo wapo, ila wamefunikwa na mitume wa uongo. Haya, kuna manabii wa uongo. Manabii wa uongo. Sasa hii manabii wa uongo inajulikana sana. Katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Sitaki kuchukua muda mrefu kuelezea manabii wa uongo, ila nikuelezee tu kazi ya manabii wa uongo ni kutabiri uongo kwa jina la Mungu. Yaani wana ujasiri, Bwana kasema, wakati Bwana hajasema. Kuna nabii nyingine mimi nimesikiliza, nabii tu nasikiliza nabii anavyozungumza, nasema yaani huyu ni nabii wa Mungu kweli huyu? Mimi nikiamua kutunga unabii, mbona nitatoa unabii mzito zaidi wa kutunga kabisa kushinda huu? Yaani Mungu amekuwa hana akili kiasi hicho, anasema mambo yasiyokuwa na maana. Mungu gani anayetajwa hapo? Lakini pia nabii nyingine ni za kutabiri mambo binafsi ya watu kwa malipo. Kwani hamuijui? Wengi mmetozwa hapa, mmeshatozwa ili mtabiriwe mambo yenu. Sasa huo ni uganga wa kawaida tu, ila umekuja umevaa vazi la kinabii mtaani. Na kwa sababu kuna kusali sasa, kwa hiyo badala ya kwenda kwa waganga usiku, sasa ni hadharani. Naposema hivyo sifurahii hayo, ni uharibifu. Lakini uharibifu huu hauko ndani ya kanisa la Kristo. Ndani ya Kristo, kwenye kanisa lake kuna manabii wa kweli, lakini hawa wa uongo wamevaa mwavuli wa kikanisa ili wapotoshe jamii iwaamini wao badala ya kumwamini Kristo na kuokolewa na kwenda mbinguni. Wako kwa ajili ya kupotosha, badala ya kumjua Mungu wa kweli, unaishia kukutana na shetani kupitia hao mawakala wake. Next. Kuna wainjilisti au wahubiri wa uongo. Kwenye Wagalatia 1:6-8 Paulo anasema, nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kuigeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine. Lakini wapo watu wanao wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri nini injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Hapa mtume ameamua kuwa mkali kwa sababu kazi aliyofanya wanakuja wahubiri wa uongo kuiharibu, na akawa anashangaa ni kwa jinsi gani hawa Wagalatia walivyoharibika akili. Anambia, nani aliyewaloga? Sasa injili halisi ni kumhubiri Kristo na kazi ya ukombozi aliyoifanya. Injili bandia ni marejeo ya kwenye utumwa wa Torati na dhabihu za kale. Wako wahubiri na wainjilisti bandia ambao hawamhubiri Kristo na kazi yake ya ukombozi, lakini wanaweka msingi wa marejeo ya kwenye utumwa wa Torati. Hili ni somo kubwa, linahitaji muda tofauti kulizungumzia. Na mimi ninaamini katika maandiko matakatifu, Agano la Kale na Agano Jipya, yote ni maandiko yaliyovuviwa na Mungu na yanafaa kwa kufundisha, kuadibisha watu. Lakini ninaamini maandiko katika Agano la Kale, fundisho lake liko katika historia ya mambo yaliyopita na nabii zilizotabiriwa kwa ajili ya mambo yajayo ambayo yameshafika. Sisi ni pati ya unabii ulioandikwa kwenye Agano la Kale ukatimia. Ujio wa Yesu Kristo alishakuja. Na naamini, na sio kwamba naamini, ndio ukweli wenyewe, injili inayookoa haiko katika Torati ya Musa. Injili inayookoa iko katika neema ya Yesu Kristo. Na ndiyo maana Yesu akasema kwamba mtu atakayesikia maneno yake na kuyatenda atafananishwa na mtu mwenye busara aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Kinyume chake anaitwa mpumbavu, amejenga juu ya mchanga. Mchanga ni Torati. Sasa napataga kazi sana. Mimi napenda kusikiliza wahubiri, napenda kusikiliza wasemaji wa maneno ya Mungu, napenda kusikiliza na kujifunza.
Lakini katika kusikiliza wakati huo huo natafuta neno la ufunuo ambalo Mungu anasema kupitia wao juu yangu mimi. Naweza nikamsikiliza mtu toka mwanzo mpaka mwisho sijapata kitu. Si kwa sababu hakusema ya maandiko, Amenielezea habari za Danieli, habari za Musa, habari za Yeremia, habari za Ezekieli, habari na akaishia huko. Sasa huko mimi najua ni historia, lakini wengine wanapata mafunuo kwa Yeremia, kwa Yohana, kwa Isaya, kwa Ezekieli, wanayaleta kama mafunuo yanayotakiwa kufanyiwa kazi kiimani, kwa maana ya kuokolewa na kukombolewa katika nguvu za giza na kuwa huru. Wanaishia huko. Anaweza akaanza na neno la Injili la Agano Jipya, lakini 95% ikawa ni Agano la Kale. Sisemi usihubiri Agano la Kale. Unaweza ukachukua mifano ya Agano la Kale ya kinabii kuonyesha alitabiri nabii fulani, lakini lazima uje kwenye Agano Jipya unabii jinsi ulivyotimia na ambao sisi tunatakiwa kuusimamia sasa. Sasa hiyo inahitajika shule kwa wahubiri wengi. Wengine hata hawajui. Wao wanajua kwamba kila andiko lenye pumzi la Mungu lafaa. Lakini kwa staili hiyo, yani hiyo hoja ni dhaifu sana, kwa sababu imeandikwa andiko huua, lakini roho huisha. Roho humpati Agano la Kale, unamkuta kwenye Agano Jipya. Hiyo ni hoja nyingine. Wachungaji wa uongo. Kama walivyo wachungaji, wapo wachungaji wa kweli pia kuna wachungaji wa uongo. Sasa hapa nimetumia maneno ya Yesu na Petro ya kutusaidia kupata picha ya wachungaji wa uongo. Yesu anasema katika Yohana 10:11 mpaka 13, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Hii ni tafsiri ya Yesu kwamba kuna mchungaji wa kweli na kuna mchungaji wa mshahara. Sasa haina maana wachungaji wasilipwe mshahara. Anazungumza nia, kusudi ya mtu kufanya kazi ya uchungaji. Wako ambao wameingia katika uchungaji kama ajira, si wito wa kutengwa na Kristo na kusema chunga kondoo zangu. Petro wakati amekutana na Yesu baada ya kufufuka, Takumbuka alimuuliza, unanipenda? Chunga kondoo zangu, lisha wana kondoo. Wito. Unanipenda kuliko hawa samaki? Maana kisa alikuwa ameambiwa baada ya kuwa amekufa hajaonekana. Siwezi kujua kama Petro kulikuja na shida gani kutoka kwa mke wake Kapernaum. Akawaambia wenzake, jamani, tulikuwa tunamtegemea ndio hivyo tena, hayupo, mimi naenda kuvua samaki. Wenzie wakasema, nani anabaki? Na sisi tunakuja pamoja na wewe. Wakaenda wakavua usiku kucha, hakuambua kitu. Yesu alipotokea anaambia, wanangu, mna kitoweo. Yaani Yesu haijulikani alivua saa ngapi, akawa ametengeneza samaki na mkate. Akamwambia njoo. Petro anaona aibu. Wakaenda wakala samaki pale na mkate. Baadaye ndio Yesu anamwambia Petro, unanipenda kuliko hawa? Akasema, wewe Bwana wajua. Sasa neno kupenda alikokuwa na kuuliza Yesu na Petro alivyokuwa anajibu, hakuwa anajibu aina ya upendo ambao Yesu alikuwa anauulizia. Hiyo ni somo jingine. Ila wewe wajua. Yesu anasema lisha kondoo wangu. Mchungaji yeyote wa kweli lazima awe na uhakika na ushuhuda na ushahidi ndani ya roho yake kwamba ameitwa kuchunga, na anafanya hivyo kwa kujitoa mhanga bila kujali malipo. Narudia tena, anafanya hivyo kwa kujitoa mhanga bila kujali malipo, kwa sababu mzigo wa kuchunga ni mzito. Wakati mwingine mchungaji hajali malipo. Anaweza akaonekana anaishi vizuri, lakini sehemu kubwa ya muda wake ni kondoo. Sasa kondoo wanaotajwa hapa, namna ya kuchungwa, kuna uchungaji bandia, mapokeo bandia ya kichungaji, kwamba ni kutembelea nyumba za washirika, na ukiingia huko upate chai, tengenezewe nyama ya kuku, alafu utoe sala ndefu, na hapo hapo uombe na nauli. Tena huombe sasa, unajua sisi tunaishi kwa nauli zenu. Yesu alisema kila mtendakazi anastahili kazi. Nimeshaingia hapa, nipe mshahara wangu. Huo sio uchungaji. Uchungaji ni kukosa usingizi ukiwa kwenye magoti ukiomba kwa ajili ya kondoo, upate neno, ufunuo ambao unapoutoa Unawajenga, unawafariji, unawaleta katika usahihi wa imani, wanapata majibu ya maswali na changamoto wanazopitia. Mimi sijaja kwenye nyumba zenu, wengi wenu hapa, lakini kwa taarifa yenu, ninyi mko kwenye magoti yangu, kila mmoja. Siji hapa kutoa porojo, nakuja hapa na neno nililopewa ambalo likija wewe unaliona, unalihisi kwamba hapa Mungu anaongea na maisha yangu. Ningependa kuja nile kuku, ningependa kuja, lakini mimi sitaki kuja kwako, natakiwa kwenda mbinguni nipokee, alafu nilete. Wewe ukipokea ndio unaweza kuja kwangu kunipa ushuhuda kwamba Bwana amenisaidia kwa njia moja au nyingine. Sasa lazima tuwe na mijumuiko, nitakuja kuizungumzia namna gani ninavyoweza kuwatembelea, sio mtu mmoja mmoja. Naweza kuwatembelea kupitia mifumo ambayo inawekwa. Petro na mitume wengine hawakuwa wanazurura zurura mitaani. Walifuatwa mahali walipokuwa wakitoa huduma, kwa sababu kondoo ni wengi. Kondoo ni wengi, na wanachohitaji ni neno la uzima la kuwafanya kuishi maisha ya utakaso wakati wote. Na neno hilo halipatikani kwa mtu anayezurura zurura mtaani. Linahitaji mtu aliyejifungia mahali, ameacha shughuli nyingine, anamtafuta Mungu. Hiyo ndiyo siri ya mchungaji mwema. Anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yaani anaacha maslahi yake binafsi, anatumia muda kwa ajili ya wale kondoo. Na kwa taarifa yako, kondoo wangu mimi, kwa maana ya neno la Yesu Kristo, si washirika wa BCIC mnaokuja kusali Jumapili, na kondoo wengi wengi wengi, wengine hata hatujawahi kuonana uso kwa uso, lakini wanajua mimi ni mchungaji wao. Kwa hiyo uchungaji ni mpana kuliko unavyofikiria wakati maandiko haya yalipokuwa yakiandikwa kwenye kanisa la kwanza. Sasa Petro alisema hivi. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3, anasema, na wasihi wazee walio kwenu. Hao wazee ni wachungaji. Katika Agano Jipya neno askofu, mzee, yote yana maana moja ya mwangalizi. Na anaposema mzee, wengi wazee ni wachungaji wa makundi yaliyoko kwenye mitaa, sisi tunaita mifumo ya kata. Haya, anasema hivi, na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, si kwa kutaka fedha ya aibu, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Maana yake wachungaji bandia hutanguliza maslahi binafsi. Wachungaji bandia ni wenye kutawala kwa mabavu badala ya kulisha neno la uzima. Kutawala kwa mabavu. Mimi ndio mchungaji, shika adabu yako. Sasa kama mimi ni mchungaji na kazi nafanya ya uchungaji, nitafanya kile ambacho mchungaji anafanya. Mimi nitakupa neno la uzima. Ile neno la uzima linaweza likakuchoma. Hilo neno la uzima linasema na udhaifu wako, linasema na dhambi zako za siri. Ndio kazi yangu mimi, ninasema neno la uzima. Wewe ukitaka kuwa mzima kupitia neno hilo ni kutubu ili uendane sawasawa na neno hilo. Sihitaji kusema nimesema mchungaji lazima unisikilize. Amna. Neno la uzima litashughulika na roho yako na nafsi yako. Yaani naweza nikawa nazungumza hapa, wewe ukasema ninazungumza mambo yako, kuna mtu ameniambia mambo yako. Kwa taarifa yako, sina mambo ya mtu hapa. Sina mambo. Kwanza sina woga huo wa mimi badala ya kukuita nikupashe moja kwa moja nije kukuhubiria hapa. Sina woga huo kabisa. Kama sijui, sijui. Siku nikijua na nikahakikisha nitakukabili tu. Na nikikukabili hakuna longolongo, hakuna kupinda pinda. Kwa nini? Kwa sababu sitaki kufanya kazi kwa majungu, lakini ninajua nikimuomba Mungu akinipa neno, neno analonipa linawahusu wahusika, na watakapolisikia watajua Mungu amewaona. Anawaona. Ni Mungu anayechunga, sio mimi. Roho Mtakatifu ndiye anayewajua, sio mimi. Ukienda kwenye zile kona kule nini na nini unakunywa kibia chako huko, mimi sijui. Lakini ukija hapa nakwambia wanaokunywa bia ndio wa karamu za uongo na nini, nasema askofu, vipi? Nani kakwambia? Sihitaji kuambiwa na mtu. Aliyekuokoa kama umeokoka kweli, anakujua, anakuona, wala huwezi kujificha. Ndio maana lazima tuambizane kweli, tusidanganyane. Na kweli lazima itoke wapi? Moyoni, sio unafiki wa mdomoni. Unaona? Sasa wachungaji bandia, tuko kwenye wachungaji bandia ambao hutawala kwa mabavu, lakini wachungaji bandia pia hawakemei dhambi, bali hujali sadaka kuliko utakatifu. Hili ndio tatizo kubwa la wachungaji wengi. Kweli sadaka tunazitaka, hata mimi nazitaka, lakini sizitaki kwa sababu nina njaa. Nazitaka kwa sababu ya huduma ya kuleta watu kwa Yesu. Na ndio maana nawahimiza, nawaambia na sibembelezi, kwa sababu unapotoa humpi Gamanywa. Lakini hawa wanazitaka kwa ajili ya matakwa yao na matumizi yao binafsi. Kondoo wamekuwa mradi binafsi, wanawafuata watu wenye senti kubwa kubwa, wenye vyeo vyeo, wanaotembelewa.
Sasa hiyo ndio inayozungumzwa kwamba tuwe vielelezo kwa kundi. Tuwe vielelezo kwa kundi. Nini maana kwa kielelezo? Manake maisha unayoyahubiri ndio unayotakiwa kuwa mfano kwa wale unaowahubiri. Mchungaji naye ni kondoo kama kondoo wengine kwa Yesu Kristo, ila ameteuliwa na Yesu Kristo kuchunga kondoo wenzake. Lakini wachungaji bandia hawajateuliwa na Yesu Kristo, hawana mzigo na roho za kondoo, ila wanataka kunufaika kibinafsi. Ndio maana makundi yanaanzishwa kwa kampeni na matangazo mengi tu, lakini utakachokutana nacho, iwe ni fundisho, iwe ni mahubiri, asilimia kubwa ni kutoa. Sisemi ni vibaya kufundisha utoaji, na pengine mimi ni moja kati ya wasiokuwa na karama ya kufundisha kutoa, lakini ninaamini kwamba kazi Mungu aliyoniitia ataisimamia mwenyewe. Itasimama. Itasimama. Sitaki kuwa mtumwa wa mtu nikose ujasiri wa kufundisha kweli kwa sababu nakula hela yako. Maana sasa ukishanipa mmera mara mbili mara tatu, baadaye likitokea la kutokea nasema najua, angalia jamani, mwingine unakuwa mkali. Hatuendi kwa namna hiyo. Kama ni upanga, ni upanga kwa wote, tena ule wao ukatao kuwili. Maana yake ni nini? Mimi ni mchungaji asiye na zizi. Zizi ni la Yesu Kristo, na nafanya kwa masharti yake. Sasa wachungaji bandia, hapa ninapozungumza sizungumzii BCIC, nazungumzia ufalme wa Kristo na kanisa lake duniani. Umenielewa? Na nimefanya utafiti wa kutosha wa haya nayoyasema, na wakati umefika Yesu Kristo anataka kulidhihirisha kanisa lake aliloahidi kwamba milango ya kuzimu haitalishinda. Next. Twende kwa walimu wa uongo na tutaishia hapo kwa leo. Walimu wa uongo kwa mujibu wa Petro, sura ya Petro wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu nasoma. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Kuna maneno magumu sana hapa.
Hawa walimu wa uongo wanasema huingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza. Huingiza kwa yani wana mafundisho ambayo ukiyasikia kwa juu juu yanahamasisha, yanavutia, yana maandiko, lakini kwa werevu, yani kwa ujanja, kwa mbinu za siri wanaingiza uzushi wa kupoteza. Maana yake tafsiri potofu, tafsiri isiyo sahihi ya maandiko wanayotumia. Na wanaweza kuwa wanajua tafsiri ya kweli, lakini hawataki kuitumia tafsiri ya kweli kwa sababu wamekusudia kupotosha. Na kwa nini wanapotosha? Anasema kwa sababu wanatafuta faida. Wanatafuta faida. Anasema na wengi wataufuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Haya ndiyo mazingira tunayoishi sasa hivi. Fundisho la kweli na injili ya kweli inatukanwa kwa sababu ya walimu wengi wa uongo ambao wanaingiza upotoshaji na wengi wanawafuata, lakini wao lengo kubwa ni kujipatia faida kwa maneno yaliyotungwa. Maana yake si neno la Kristo, si tafsiri halisi ya neno la Mungu. Wanatumia ujanja wa maneno yaliyotungwa. Haya, ukisoma katika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4, anasema maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Sasa unaona kinachotajwa hapo, hawa walimu wanaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza wanahamasishwa na ninyi kwa sababu hamtaki kuijua kweli, ila mnatafuta kusikia mnayotaka kuyasikia. Walimu wa uongo hufundisha mambo ambayo watu wanapenda kuyasikia. Walimu wa uongo wanafundisha mambo ambayo watu wanapenda kuyasikia. Walimu wa uongo wanafundisha mambo ambayo watu wengi wanapenda kuyasikia. Walimu wa uongo hutunga jumbe za kujipatia mapato kuliko kusema kweli. Na walimu wa uongo ni mabingwa wa kushawishi usikivu kwa elimu potofu. Wana ushawishi, wanajua ziko changamoto, wanajua yako mapito magumu, wanajua ziko shida, watu wamekwama, wanatafuta namna ya kutoka, na kwa sababu hawataki kufanya kazi, wanatafuta njia nyepesi wajikute tu. Kwa hiyo walimu wanatafuta namna ya kuingiza maneno ya kupotosha kwa werevu. Karibu kwenye semina ya kutoka kwenye mkwamo. Hilo tu kichwa cha habari peke yake. Unasema umechoshwa sana na madeni? Fundisho la tosha tu, kitoka mambo yote yamenyoka. Maadamu uje na sadaka yako inayoeleweka. Zimeendeshwa semina nyingi sana za mitoko na watu wamezama badala ya kutoka. Lakini bado watu wanakwenda tu. Bado watu wanakwenda. Mimi sina uwaga, napimaga hata hapa. Hizo semina hizo wengine huwa hamko hapa. Mnaenda huko. Baadaye mnarudi hapa. Mnaenda baadaye mnarudi. Mnaambia ile bwana ile maneno yake magumu sana, lakini kuna wengine wanasema kwamba bwana tumeshachoka maneno ya huyu jamaa magumu magumu tu, tunataka angalau maneno ya hamasa, tunataka mtu anayezungumza tucheke kidogo tu. Unataka kwenda mbinguni? Kama unataka kwenda mbinguni, basi tafuta neno usilolipenda, ila ndilo neno la Mungu la kukusaidia kufika mbinguni. Baadaye utalizoea. Mwanzo gumu kweli, lakini baadaye utalipenda. Kama mimi nisingelipitia kwa walimu wakali, na wakati wananifundisha walinikwaza kweli, kwa sababu niliona yani ni wakali, hawana upendo, yani hawezi kunieleza kwa njia nzuri, lakini wanasitika kusema ni kweli, yani nikisikia kuna no, lakini ni kweli, ni kweli. Kuna mwalimu ni marehemu sasa hivi aliyenifundisha fundisho la uasi kwa mara ya kwanza. Alinikwaza. Alikuwa anaitwa Mzee Shimba. Alinikwaza. Alisema shetani hatumii watu wajinga, anatumia wasomi wenye akili. Sasa aliposema hivyo, wakati huo enzi za ujana wetu sisi tulikuwa na kikosi cha wasomi, tunajaribu kuwa challenge wazee ambao tunaona wanaendesha mambo ndivyo isivyo. Kwa hiyo aliposema hivyo nikaona tu huyu jamaa ananilenga mimi. Lakini nikamsikiliza, akanukuu maneno ya Kora, yakanipenya, yakaniingia, lakini nikawa nimekasirika.
Huku nimekasirika kwamba huyu mzee anajaribu kutetea mambo yao ya kizee yale, kwa sababu wao hawajasoma, sisi tumesoma, alafu wanatuona sisi tunatia kiwingu kwenye huduma zao. Na mazingira yalikuwa ni kweli, na tukajikuta bila kujua shetani anaingiza roho ya kiburi cha kujiona tunajua kuliko wao. Mungu alinisaidia mapema. Wakati huo nilikuwa nimejisajili kwenye kozi fulani ya shahada, na shahada hiyo ilikuwa na kozi ya moja inaitwa Church Growth, ukuaji wa kanisa, ikawa inaelezea habari za faraka, migawanyiko, roho ya faraka na migawanyiko. Hiyo kozi ilinisaidia. Kama ingelikuwa sijaipitia hiyo kozi, na mimi ningekuwa muasi na wala nisingekuwepo kama mnavyoona hivi sasa. Kwa hiyo nilijua kwamba aha, hii ni roho ya uasi inataka kunivamia. Nikajiondoa kwenye hicho kikosi, nikaenda kanisani niwe mshirika wa kawaida kabisa. Na nikiwa hapo nikawa najitolea tu kufundisha, nikawa nafanya huduma zingine ambazo ninapata fursa ya kuzifanya, lakini kwa sababu tayari nilikwisha kufahamika, nikapewa nafasi ya uongozi wa huduma fulani chini ya kanisa, lakini kwa mipaka fulani. Na nilipiga miaka 7 chini ya mamlaka. Naweza nikakumbuka nilishika madhabahu ile mara ngapi, hazikufika mara 5. Tusimame. Mungu ni mtakatifu, anachukia uasi. Ufalme wa Kristo duniani kupitia kanisa lake, shetani anatumia huduma bandia ili kufunika huduma za kweli zisionekane. Na ni vigumu sana kutofautisha kati ya huduma za kweli na bandia, kwa sababu kuna mambo mengi yanafanana. Kesho tutakwenda kujua vigezo vya kutumia kuzipambanua huduma bandia na halisi. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa neema hii ya kuyasikia haya tuliyoyasikia. Wengine bado hawajaelewa kwa sababu ya kiwango chao cha uzoefu katika mambo haya ya imani. Lakini mbegu hii imeingia ndani ya mioyo yao. Naomba Roho Mtakatifu, mbegu hii iote kwa haraka na kuzaa matunda mapema, kwa sababu hatuna muda wa kuchelewa. Kanisa ulilosema utalijenga na milango ya kuzimu haitalishinda, huu ndio wakati wake wa kuzidhihirisha huduma za kweli vipawa vya kweli, ili ulimwengu ujue Mungu uko wapi hapa duniani kwa wanaokuwakilisha, na uongo upate kujitenga, kwa sababu unataka wengi waingie katika ufalme wako. Na kushukuru kwamba utafanya zaidi ya haya tunayoomba katika jina la Yesu. Amen.
Na msikilizaji wa Wapo Radio FM ambao umeendelea kufuatilia semina hii ya moyo wa unyenyekevu wa kuingia mbinguni, ndivyo hivyo siku ya 22 inahitimika katika siku ya leo, na mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa akiwa anamaliza namna hiyo. Na hapa ninaye baba ambaye ameshiriki katika semina hii na katika siku ya leo akiwa amepata kibali hicho cha kuweza kushiriki katika semina hii. Tutakwenda kusikia jina lake, lakini na kile ambacho yamekipokea, lakini pia na rai yake kwako msikilizaji wa Wapo Radio pamoja na mtazamaji wa Shalom TV. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shikamoo.
Marhaba.
Na hongera sana kwa semina.
Nashukuru.
Na mtazamaji wa Shalom TV Tanzania na msikilizaji wa Wapo Radio angetamani kuweza kusikia kutoka kwako kile ambacho umekipokea kupitia semina hii ya moyo wa unyenyekevu.
Kwa kweli nimepokea mambo mengi na mazito, hasa nikikumbuka mafundisho alikuwa anatoa Mzee Kulola, ni kama vile haya sasa yanaletwa katika undani. Nimepokea mengi sana.
Leo ni siku ya 22. Sijui ni nini ambacho tangu ile siku ya kwanza umeweza kukipokea katika siku ya leo.
Ni unyenyekevu ule katika moyo bado unaendelea, maana kujenga unyenyekevu sio jambo la mara moja, ni kitu ambacho utaendelea nacho kwa muda. Kwa hiyo bado naendelea na unyenyekevu.
Na pengine una neno gani kwa mtazamaji sasa pamoja na msikilizaji wa Wapo Radio?
Kwa kweli ningewashauri wajitahidi sana kuhudhuria hii semina, kwa sababu ni fundisho nzito na linajenga sio kimwili tu lakini kiroho. Kwa hiyo nawashauri wahudhurie.
Na nakushukuru sana baba.
Amina, amina.
Na mtazamaji wa Shalom TV Tanzania, huyu ni baba yetu ambaye umemsikia anavyozungumza. Ameshiriki katika semina hii na mengi akiwa anakumbushia kwamba aina ya mafundisho hayo ni kama vile ambavyo alikuwa akimsikiliza na kumtazama mzee Moses Kulola katika mafundisho yake enzi hizo. Hivyo basi nina hakika umesikia maneno ya baba hapa aliyozungumza nawe ndugu mtazamaji, lakini pia msikilizaji wa Wapo Radio FM. Nikupatie sasa mawasiliano. Kesho tutaendelea na semina hii kuanzia saa 10:30 kama ilivyo kawaida jioni mpaka saa 1 kamili usiku. Na namba za simu, lakini kabla ya kupatia namba za simu nikukumbushe kwamba kwa wale ambao hamkupata matangazo haya mubashara ya Shalom TV Tanzania kwa sababu ya tatizo la kimtandao, pale saa 3 kamili ibada hii ama mafundisho haya saa 3:30 usiku utapata mafundisho haya vizuri kabisa pale saa 3 kamili usiku, na utafuatilia moja kwa moja kile ambacho kinaendelea katika siku ya leo. Ni 3:30 usiku itaanza. Kwa hivyo fuatilia Shalom TV Tanzania, ingia katika YouTube hapo baadaye na andika Shalom TV Tanzania, itakuja moja kwa moja na utapata matangazo ya semina hii moja kwa moja. Na tutaka radhi kwa sababu ya tatizo hilo ambalo lilikuwa liko nje ya uwezo wetu. Lakini kwa wale wasikilizaji wapo radio, bila shaka mmepata vizuri kabisa kutoka mwanzo wa semina mpaka mwisho wa semina. Namba za simu ambazo ukazitumia kutuma sadaka yako ni M-Pesa ambayo ni 0766 0766 777 126, 0766 alafu 777 126. Hiyo ni namba ya simu ambayo unaweza kuitumia kuweza kutuma sadaka yako, na jina ambalo litajitokeza hapo ni Sylvester Gamanywa. Lakini iko namba ambayo unaweza kwa ajili ya kutoa taarifa zako. Kuna watu wanaulizia, wanatamani kutoa taarifa zao juu ya semina hii. Namba hiyo ni 0713 0713 35 74 37, 0713 35 74 37. Lakini pia nikukumbushe kuna jambo zuri, habari njema kabisa katika mkesha wa Christmas siku ya Alhamis kuamkia Ijumaa ya Christmas, tutakuwa na mkesha hapa katika ukumbi wa BCIC Mbezi Beach.
Itakuwa ni mkesha mkubwa ambao bila shaka haujawahi kutokea. Ni siku hiyo ya Alhamis kuanzia saa 2 kamili usiku mpaka saa 6 kamili usiku. Lakini pia tutakuwa na mkesha pia wa mwaka mpya hapa hapa katika ukumbi wa BCIC Mbezi Beach tarehe 31 kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 6 kamili usiku. Lakini siku ya Christmas, ile siku yenyewe tarehe 25, tutakuwa na ibada hapa ya Christmas kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana. Vivyo hivyo katika siku ya mwaka mpya tutakuwa na ibada hapa BCIC Mbezi Beach. Kwa hiyo jiandae vizuri kwa ajili ya mkesha siku ya Alhamisi usiku saa 2 mpaka saa 6, lakini jiandae kwa ibada hiyo siku ya Christmas kuanzia saa 4 asubuhi mpaka pale saa 6 kamili wakati wa mchana. Basi kwa niaba ya crew nzima ya Shalom TV Tanzania, na nikikumbusha hapa ile namba ambayo unaweza kututumia ujumbe wako ukitaka tufike hapo ulipo tuweze kufanya mahojiano kama Shalom TV Tanzania na Wapo Radio. Namba hiyo ni 0785 0785 86 09 09, 0785 86 09 09. Hiyo ni namba utanitumia ujumbe wako mfupi wa maandishi, uko wapi na ungehitaji tuweze kufika hapo kuweza kufanya mahojiano. Kwa niaba ya crew nzima Shalom TV Tanzania pamoja na Wapo Radio FM, mimi ni Agustino Kiondo nikutakia siku njema yenye amani. Ukiendelea kutafakari ujumbe wa leo, tukutane tena kesho saa 10:30 jioni kwa matangazo mubashara kabisa ya Moyo wa Unyenyekevu wa Kuingia Mbinguni, semina hii mpaka pale saa 1 kamili usiku. Na usisahau saa 3:30 usiku Shalom TV Tanzania watakuletea matangazo haya ya semina ya siku ya leo moja kwa moja. Kwa heri na uwe na usiku mwema.